Pia nimeona Yanga wameadhibiwa pia kwa mashabiki wao kurusha chupa, matukio ambayo mara nyingi yamekuwa yakitokea tokea sana hii. Mashabiki wasipofurahishwa wanarusha chupa uwanjani, Yanga wamekula ADHABU hizo. Nafikiri ni baadhi ya ADHABU ambazo zilikuwa zinatajwa sana. Kwa hiyo maisha yaendelee, japo nimeona malalamiko pia yapo.
Kwa Inonga, Enoch Inonga kumchezea madhambi Sure Boy.
Tukio la Inonga. Sure boy. Sure boy.
Ile si mechi ya hisani, sio official mechi, yani nafikiri na namna yake ya kuitreat. Umeelewa eh? Na ndio maana matokeo yale yani ya matokeo ya ile mechi hayaji, hayana athari kwenye ligi.
Kumi
Yani usio unaelewa point yangu? Ndio. Kombe la Azam Federation lina kanuni zake. Nafikiri inaweza kawa hivyo kwa mimi ninavyodhania. Ndio maana hujaona ikichanganywa huku.
Kichanganywa huko.
Hii ni kwa ajili ya mechi za ligi ambazo kanuni zinazungumza ni kwa ajili ya ligi ya msimu. Kwa hiyo unaweza ukachukua kosa lilofanywa kwenye federation uje ujumuishe kwenye ligi.
Ukaileta huku.
Ina maana lile la federation watadili kulingana na kanuni za federation zinavyoendesha lile shindano husika.
Na ndo maana hata hujaona ADHABU nyingine ya mashabiki wa Yanga mfano kwenye mechi hiyo au wa Simba, kwa sababu alivyofunga Sakho alitupiwa pia chupa na mashabiki wa Yanga, uliona ikitajwa. Alivyofunga Mayele goli la pili alikadhalika alirushiwa chupa na yenyewe haijatajwa. Kwa maana huo mchezo haukuhusishwa na kamati ya usimamizi wa ligi.
Aha.
Nafikiri watakuwa wameelewa.
Yeah.
Atakuwa ameelewa, kwa watu tutabakia kusonya tu.